Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Okay. Khalid Gangana, asante kwa kusubscribe. Kama umefanya hivyo unatisha sana. Kama hujafanya hivyo, bonyeza kitufe hapo chekundu kwa chini hapo, utapata notification video ikiingia, unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuenjoy, kuelimika. Yes, madini mbalimbali mbele yako. Namuona dada anaitwa Esther hapo, binti. Yes, unaweza tukamweka kwenye kundi hilo hapo. Bila shaka hujafika 20 wewe, eh?
Ya bado.
Bado hujafika 20. Lakini jina la babako kama gumugumu hivi. Mtaji.
Expedito
Mwanafunzi wa manini?
Magoza Sekondari.
Huyu ni mhitimu wa Magoza Sekondari, akimaliza form 4 yake mwaka huu, anasubiri kwenda matokeo yatakavyotoka, kama kwenda kwa form 5 ama kuanza chuo au hataki tena kusoma. Tabonga mawili matatu. Nataka tukumbuke kidogo enzi za shule. Unaambie maisha ya wanafunzi nini na tamaa zao pale wakati wa O level kabisa, alafu na baada ulivyomaliza hapa. Watu wengine wana uelewa mkubwa sana, wanachukua level yoyote ya elimu kwa sababu tu ya uelewa wao. Baada ya hiyo level ya elimu ni kufanya hatua nyingine ya kuendelea. Wapo waliomaliza darasa la 7 kwa akili hiyo hiyo, kwa udogo huo, kutokana na uelewa wao wakajichanganya kwenye maisha na wana focus sana. Lakini kuna mwingine anamaliza form 4, form 6, lakini kuna wengine hata anamaliza chuo kikuu kabisa, wanamaliza hawajui nini cha kufanya kwa sababu tu uelewa sio, yani hawajajitambua mapema. Elimu ya form 4, yani ya kidato cha 4 kumaliza kwake, ni pana uelewa sahihi wa mtu kujua nini kinachofuata baada ya elimu ile.
Kwangu mimi naweza nikasema ndio. Kwa sababu gani? Unajua unasoma unalenga kitu gani? Ulivyosema kuwa mtu anaweza akamaliza sijui nini cha kufanya, ukuta alikuwa anasoma nyuma lakini hajui mbele alikuwa analenga nini. Ila ni wachache sana ambao wanajua wanasoma lakini hawajui cha kufanya. Lakini unakuta mtu aliyejitambua kwa haraka, basi anasoma na forget, anajua anaenda kulenga kitu gani huko mbele.
Lakini hata kwa level ya elimu hiyo darasa 7 ama kidato cha 4 inawezekana hiyo.
Inawezekana unakuta mwingine labda alisoma darasa la 7 hata kuendelea huku sekondari. Akishapata cheti chake anajua kafaulu, basi anajua nini cha kufanya. Na mwingine kashapata cheti cha form 4, basi anajua cheti kinaenda kunisaidia nini. Mwingine anasomea apate kile cheti kwa manufaa yake mwenyewe, au mwingine anatafuta kile cheti kuendelea na elimu. Basi.
Wewe umemaliza kidato cha 4 sasa hivi, umeshajua nini ambacho kinafuata ama unataka kufanya nini baada ya hapo?
Ya, kwangu mimi ninajua kwa sababu nilikuwa nasoma, najua lengo langu ni nini, na baada ya kumaliza ninajua nimeshalenga kitu gani kwangu mimi.
Utaenda form 5 na 6.
Kwangu mimi form 5 na 6 hapana. Mimi nataka niende chuo. Hii miaka miwili nijue na kitu gani nje, ili nikitoka chuo basi nije huku kupambana na hicho kitu.
Wewe unataka kuanza level ile ya certificate, eh?
Yeah.
Na unataka kusomea nini?
Kwangu mimi nataka nisomee Mass and Communication.
Mambo ya habari habari ya.
Yeah, napenda sana.
Kwa nini?
Hicho kitu nilikitambua nikiwa darasa la 6. Yeah, nakumbuka kuna vitabu vilikuwa vinaitwa Jiandae. Hiyo siku nilikuwa natoka shule, nikawa nakisoma, baba anapiga makelele. Nikawa nasema ifuatayo ni taarifa habari kutoka TBC1. Unaona? Basi kuna baba akatokea akaniambia, "Wewe mtoto una njaa eh?" Nikamwambia hapana, mimi sina njaa. Akaniambia, "Ah, wewe basi wewe mtu mkubwa sana." Kwa tangia siku ile, hicho kitu nilikuwa nakipenda sana. Kwa hiyo nikasema ipo siku najua nitaingia katika broadcasting kubwa sana ambayo nilikuwa nimelenga, ambayo ni TBC1. Yeah.
Nyumbani wanasemaje wazazi baada ya matokeo kwamba mimi sitaki kusoma form 5 na 6, nataka niende chuo?
Kwa sababu nishawaeleza na nishawaambia kuwa nitakapomaliza form 4, matokeo atakapotoka, mimi nitaenda chuo, sitaki kupoteza miaka miwili kwa 5 na 6. Naweza nikafeli form 6 afu nikarudi tena nyuma. Hapana, sitaki.
Kuwa na akili nini shule?
Kawaida sana. Siwezi nikasema na akili. Wapo ambao wako very bright kuliko mimi. Hivyo tu.
Lakini unaona utatoboa kwanza kwa matokeo haya form ya kidato cha 4.
Kwangu mimi naona nitatoboa, namwamini Mungu. Yeah.
Hata ushawishike upige wani kali, lakini wewe uendi 5 na 6.
Mimi siendi. Mimi naenda zangu chuo. Yaani hata unishawishi hata kwa bilioni, hapana.
Shule maisha pale ya wanafunzi yakoje wale wa kidato cha kwanza mpaka cha 4? Akili zao zikoje? Zimekomaa sana pasipokuwa na pasihitajiki hata mwongozo fulani hivi?
Hapana, siwezi nikasema wamekomaa sana, hapana. Tuna form 1, form 2, form 3 up to form 4. Siwezi nikasema wamekomaa na akili, hapana, kwa sababu wanasoma, wanaelekezwa. Walimu ndo kama mwongozo wao. Hivyo.
Stori zao ni zipi sana sana? Kiacha mbali tofauti za testi, assignment, mitihani, stori zao nyingine ni zipi vijana wa O level?
Olevo bwana, kule tunasema kama tunapenda starehe. Wengi sana tulikuwa tunapenda kwenda sana kwenye mipira, unasikia leo tunaenda JK. Hivyo. Unasema tukishamaliza mitihani sisi tunaenda beach kujirusha. Hizo ndo stori zetu huko.
Ma Instagram kwa sana ni au ni shida?
Huko so shida huko, lazima unasikia mi baba sikanunulia tachi. Yaani uko sasa na kuposti mambo, si unaelewa?
Lakini sasa si mbaya, haifai hiyo nafikiri.
Kiukweli haifai. Ile inabidi tukapomaliza ndo tuje tupate simu. Ila katika kusoma simu hazihitajiki. Ila unakuta mwingine anatumia simu kwa manufaa yake kwa ajili ya kujisomea, lakini unakuta mwingine anatumia simu kwa ajili ya kuangalia vitu ambavyo havifai. Lakini kiukweli tunaweza tukasema simu ina manufaa kwa namna fulani, lakini kwangu mimi nakataa. Tunatakiwa kwanza tu forget katika masomo, simu baadaye. Hivyo.
Forget kwa masomo unamaanisha nini?
Kupambana kwanza. Nisipopambana nitaenda wapi mimi?
Yani neno kuforget ndio nimesahau. Hiyo nikasema hiyo ni lugha gani?
Hiyo lugha ya Kiingereza bwana.
Sasa mbona unasema tu forget kwenye masomo? Ina maana tusahau masomo kwa tafsiri hiyo, si hapa ya kawaida.
Hapana bwana, tusisahau.
Focus kwenye masomo ulikuwa unamaanisha hapa kufocus, eh?
Yeah.
Okay, sawa sawa. Baada ya miaka mingapi unataka uwe mtu gani?
Mi kwangu mimi nimejiwekea miaka kama 3 hivi au 5. I swear nataka nije kuwa mtu mkubwa sana ni kiukweli.
Uwe mtangazaji ama uwe nani?
Kwangu mimi nataka nije kuwa mtangazaji, ile unaposikia Esther. Yaani hata kwanza ukikaa mtu anakuambia unamfahamu Esther? Unasema yeye anamfahamu. Si yule mdada fulani hivi ambaye yuko mtandaoni, yuko kwenye TV. Yeah, yaani nataka nije nilikuze jina langu liwe bonge la jina, lakini niwe ni mdada mwenye heshima yangu. Yeah.
Utapita kwenye mikato gani katika kuigusa jamii yako yani?
Kupita kwenye mikato kiukweli hapana, si ningepita kwenye mikato ajabu ajabu, siwezi. Napita njia ambazo zinastahili kwanza. Yeah.
Watu namna hiyo wanaanza misingi tangu walivyokuwa shule. Wewe ulishakuwa kiongozi labda pengine uhamasishaji zile nini nini shuleni?
Yeah, nilikuwaga kiongozi nakumbuka nilivyokuwaga nipo form 3, form 4, nilikuwa ni monitress mkuu wa darasa. Yeah, nakumbuka. Na darasani kwangu nilikuwa nahamasisha wanafunzi wenzangu, jamani tupambane, kuna maisha baada ya shule. Ya, unajua katika kuchukua uongozi kuna kupendwa na kutokupendwa. Umeelewa? Mtu anaweza kupenda ongea yako, anaweza kupenda mambo yako unayofanya, lakini sio wote ambao wanapenda kitu unachokifanya.
Ulikuwa unawapenda walimu wewe?
Ya, nawapenda walimu wangu, yani tena sana nawapenda.
Una miss maisha yale ya shule?
Kiukweli namisi sana.
Vipi tukurudishe form 1?
Sitaki kurudi form 1. Sitaki kurudi form 1.
Utajielewesha.
Naogopa bakola.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Ukipiga story na watu ambao wanasubiri matokeo sasa wako wapi? Wako home ama wamejichanganya huko mikoani manini?
Kiukweli yani form 4 yenyewe tumemaliza juzi. Ila kuna watu ambao kiukweli sasa hivi wamejichanganya katika kazi mbalimbali hivyo. Kama kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Saidi, wewe kipindi tunasoma alikuwa anatengeneza naitwa sijui ndo nyumba zile za maboksi ya tulikuwa tunasoma, lakini na yeye alikuwa yupo nje naye anapambana.
Njeche.
Aso nje ya nchi.
Saidi ukimaanisha Saidi si kwa dogo fulani alikuwa anakaa Segerea huko huko.
Ya Segerea. Unamfahamu eh?
Unajua umenikumbusha Saidi, mimi niliwahi kupiga naye interview wakati yuko mdogo kabisa, na tulienda nyumbani kwa babake Segerea kabisa.
Ya.
Kwa hiyo Saidi naye amemaliza form 4.
Tumemaliza wote, tumesoma tukiwa wote darasa la 7, tumemaliza, tuko wote darasa moja mpaka form 4 tumemaliza.
Umenikumbusha Saidi. Na video ya Saidi ilianzia kwenye ukurasa wa Instagram wa DJ Feti. Yes, tukaenda kupiga naye na ukisearch video mbalimbali, hata ukiandika Saidi labda dogo tengeneza ramani mchora nyumba, Kwenye video za Gangana Info Channel Saidi yupo. Kwa hiyo da, umenipigia story za Saidi mshikaji wangu. Ukimwona yule anaweza kaja kuwa fundi mkubwa baadaye, eh?
Ya yule nahisi atakuja kuwa kabisa engineer. Yaani mtu mmoja hivi, I swear. Namkubali sana kiukweli. Yaani namuelewa ile, namuelewa.
Ile kinoma no.
Yaani kinoma sana.
Hauna mpango kuja kuwa mwanasiasa wewe?
Ah, bwana mimi wanasiasa kiukweli hapana, siwezi.
Unaogopa nini?
Asio naogopa nini? Mimi mambo ya kimasiasa kiukweli siwezi. Yaani siwezi kabisa.
Sasa siasa na uongozi si mule mule.
Ni mule mule, lakini huko si tutakuta viongozi mbalimbali huko. Kiukweli kwanza kuchambua viongozi kiukweli hapana. Siwezi kabisa. Ila tu nakubali viongozi wangu tena sana.
Esther, poa bwana. Pamoja sana, Mungu akubariki kwenye mishe zako.
Amina, nawe pia.
Una miaka mingapi sasa?
Kwa sasa hivi naenda kutimiza miaka 18 tarehe 25 mwezi wa 12 Christmas. Ya ndo nafunga miaka.
Ulizaliwa siku ya Christmas?
Yaani nilizaliwa siku ya Christmas, Tumbi pale. Ya, ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa ni siku ya furaha sana. Kwa sababu ukiangalia kila kona kuta umebandika zile picha zile. Si unaelewa, lakini mimi nilikuwa bado kadogo.
Nataka shangaa ulivyozaliwa ulijijua.
Nilikuwa sijijui, hapo alikuwa ananihadisia mama hapo sasa.
Kwa hiyo watu wa wanaume wanapewa majina Emmanuel nini nini, wanawake ndo Esther, eh?
Hapana, kwa wale waliozaliwa Christmas wengi wanaitwa Christina ya hivyo. Ila mimi babangu ndo alipenda niite Esther. Kwa sababu ananiambia nilikuwa nasoma habari za Esther ndani ya wiki hiyo, wiki inayofuata ukazaliwa wewe. Kwa akapenda nipe hilo jina.
Okay.
Yeah.
Haya Esther, Mungu akubariki. Unao ma Instagram nini nini?
Kiukweli kwa sasa hivi bado sijaingia huko. Ila muda si mrefu basi nitakuwa nipo.
Pamoja.
Amina.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.